Mapigano yote ambayo wanadamu wanapigana, wanapigana kwa sababu kila mmoja anataka kumiliki. Ni wachache sana ambao wanatamani kila mtu afanikiwe, lakini wengi wao wanataka watu wengi wafeli sana ama wapatwe na majanga mengi, na ndio maana kazi ya mhubiri, ya mtu wa Mungu, ilikuwa ni kuhubiri kwamba jamani, acheni ubaya, acheni hila, acheni fitina, acheni faraka, acheni. Yaani itakiwa azungumze mambo hayo kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi kuna watu wengi tu unakuta ni wapagani, siabudu nao, siko pamoja nao, na napinga sana kuvaa hovyo vimini, yani kuvaa holela, napinga sana. Lakini nikikutana nao mahali pa kazi penye uzalishaji, huwa siangalii huyu ana ubaya kiwango gani. Ninachokifanya huwa naongea nao kwa lugha nzuri ambayo lazima naye ataelewa, na hata asipoelewa kwa wakati huo, ikiwa kuna mteja ninaye mimi nitampa yeye. Ikiwa kuna kitu chochote labda anataka akipate, mimi nitampa yeye. Kwa nini? Kwa sababu natengeneza ule ujirani mwema, sio wa kujipendekeza, ambao ni maisha yangu. Tumekulia sisi kwenye familia ambayo ilikuwa haina ugomvi. Yaani unakuta tumekuwa tuko watoto labda sita saba. Ni watoto ambao tunaweza tukacheka usiku kucha, mchana kutwa. Yaani ukimwona mkubwa anakuja mwepukie kwenye kiti. Kwa mfumo tuliokulia ni mfumo huo ambao wengi mmekuwa mkibondana na mawe, ni familia moja mnabondana na mawe, mnafanya vituko hivi na hivi, lakini wengine si watu ambao tunapenda kuanzisha magomvi. Biblia inasema katika Yakobo 4 sura ya kwanza, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba, mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Ukiwa rafiki, ukiunda urafiki na mtu mbaya, jua hata wewe utakuwa mbaya. Ninachotamani hapa sio kwamba jirani uko naye amekuja kuomba chumvi mnyime, hapana, mpe, lakini huyo mtu usiambatane katika ubaya wake. Ikiwa anafanya ubaya, huyo mtu unasema kwamba jamani, huyu anafanya ubaya, wewe usifanye ubaya, au unamuonya yeye. Kama hasikii unamwambia hata mtu mwingine, naomba nisaidieni kumuonya mtu huyu asifanye ubaya. Kwa nini? Kwa sababu sitamani kuambatana naye katika tabia zote alizonazo. Mimi natamani nijitenge, nijulikane mimi ni wa njia gani, njia ipi. Alafu pia hata wewe ujulikane ni wa njia gani. Ikiwa sisi tutajizamisha katika uovu, tutaonekana tuna picha ya uovu, lakini ikiwa tutajitenga, maji na mafuta vinaonekana wazi. Kwa hiyo hata watu wa Mungu ilitakiwa nasi kujitenga, sio usimsalimie. Ingaje Paulo alikuwa na lugha ngumu sana, anasema hata salamu msimpe, lakini huyo ni ndugu ambaye muko pamoja naye, lakini anaenenda bila utaratibu. Huyo mtu hata kusalimiana naye usimsalimie. Sasa mimi naongea hapa, vita vinatoka wapi? Kwa nini chuki nyingi, mapambano mengi yanatokea kwa watu? Ni kwa sababu kila mtu anataka amiliki, na kadri matamanio ya watu yanavyoendelea kuwa makubwa, ndivyo uharibifu utakuwa mkubwa. Tutajiuliza sana, kwa nini kuuana kumeongezeka, sijui mke wa mtu na mme wa mtu wanazini, ujinga mtupu na upumbavu mtupu. Wewe sijui amechepuka, unachepuka unatafuta nini ujinga huo? Sijui huyu amejichomeka, huyu amejichomeka huku. Kwa hiyo unakuta mambo mengi yanafanyika katika dunia hii kwa sababu kila mtu anatamani. Kuna mwingine ana tamaa za kijinga za kipumbavu ambazo unakuta unatamani mme wa mtu kwa sababu ana hela. Wewe umeshindwaje kupata hela mpaka unamchukia huyo mwanaume? Umeshindwaje kupata hela?
Lazima nipate mwanaume mwenye hela. Wewe unayependwa kwa sababu una hela, haupendwi, nikwambie. Zinapendwa hela hapo. Lakini mtu halisi mwenye ubinadamu halisi ni mtu anayependa hata maskini ambaye hana chochote. Wewe unaweza kusema, ah, Mama Mbarikiwa, wewe uliolewa na mwanaume mwenye hela. Hapana ndugu, mimi nimeolewa na Mbarikiwa tukiwa hatuna chochote. Nimekula nyanya chungu mpaka kichwa kilikuwa kinauma. Unakula kila siku. Lakini sio kwamba unawaza kwamba hey, huyu mwanaume nimwache. Hapana. Kwa sababu yeye akiamua kuniacha kwa sababu sina hela, si ni vurugu hizo? Kwa unakuta maisha yetu yamejengeka katika imani, katika upendo. Na ndio maana unakuta tumekaa, nitaheshimu kila kitu nachoongea. Sisemi, ah, jamani ana hela afu ananitumikisha, ana hela sio ah ah. Mwanaume mpende mke wako, mwanamke mheshimu mmeo. Kwa unakuta maisha haya tunakwenda nayo hivi kwa sababu tamaa za watu ni mbaya, ziko juu kipimo ambacho hata Mungu mwenyewe hafurahii binadamu tunavyoishi. Tunaishi maisha ya kijinga sana ambayo hata wenzetu wanatucheka kwa sababu wako radhi labda kukutuma, labda wewe kukwambia hebu nenda kamuue mtu fulani nitakupa kiwango hiki. Anakuta na wewe kweli unaenda kumuua ili ufanikishe, yani upate fedha, fedha ambayo unaweza ukaenda kubeba mizigo huko ukapata fedha, unaondoa roho ya mtu. Na Biblia inasema hivyo kwamba wale wanaotamani, walio na tamaa ya kupenda mali, kazi yao huondoa uhai wao walio nayo. Na wewe umo, ukijiangalia na wewe umo, unamwangalia vibaya mume wako anapita, unamwangalia vibaya, yani mwenzangu ana mume mwenye hela, nywele anabadilisha kila kitu, wewe unakula nywele ndugu. Kwa nini usiishi kawaida? Binadamu, kuweni na utulivu ambao Mungu anaweza kafurahi. Msiwe na tamaa ambazo zitawaingiza wenyewe mahali pabaya.